Umemwendea nani? Na huo ufalme unaitwa Roho Mtakatifu. Huyo ndiye mfalme wangu. Huyo ndiye mfalme wa hizi nyakati saba za kanisa. Huyo, angalia, roho huyu hayuko hapa. Roho huyu ni mfalme wa hao watu wote wenye kutii hizi sifa.
Asante Bwana Yesu.
Na ukiwa na huyu roho unamsababisha huyu jiwe la juu kuja juu.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo unapokataa huu uongozi wa roho, watu wamekataa, wana ufalme, hawana ukiongozi, hawajui saa ya maombi, hawana kengele ya ibada, hawana kengele ya nini? Nabii asema kengele ya ibada iko ndani, kengele ya kuabudu iko wapi? Ndani. Mambo yote Mungu tenda kazi nasi kwa jinsi ya rohoni. Na Paulo akasema ni nani aliyemjua Mungu? Mungu ametufunulia sisi kwa jinsi ya rohoni, kwa kuwa mafumbo ya Mungu hutambuliwa kwa jinsi ya rohoni, na Mungu hutambulika kwa jinsi ya rohoni.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kengele ya kuabudu iko wapi?
Rohoni.
Mkataa yuko wapi? Msemaji yuko wapi? Mungu akikuhitaji yuko wapi?
Rohoni.
Kama unangoja upate kwa hapa, hata mapepo yatakujia hapa.
Ndio, ni kweli kabisa.
Na wengi wanasema nimesikia sauti, sauti isiyojitambulisha, sauti isiyojifunua iliko. Sitaki nieleze, sitaki niingie kwenye sauti, nataka kurudi kwenye somo langu. Bibi harusi ili awe mke, ili awe nini?
Mke.
Huyu ndiye kichwa, sawa? Huu ni mwili, huu ni nini?
Kabisa. Kweli Bwana.
Hiki kichwa hiki kinaongoza mwili Kija hapa kuna imani.
Wote. Kabisa.
Hiki kichwa kinakufanya unakuwa na imani, unakuwa mwenye nguvu, unakuwa mwenye maarifa, unakuwa mwenye kiasi, unakuwa mwenye saburi, mwenye utauwa, mwenye upendano wa ndugu. Halafu hapo kuna mlango wa kuingia kwenye Roho Mtakatifu. Tuko pamoja jamani?
Amen.
Haya, mimi hiki ndio kichwa changu hiki. Yaani kikikaa hivi, viungo vyote vitakaa hivi.
Ndio.
Nikitazama pale kuna mtu nikamwona, alo jambo, inabidi mguu fanye hivi na mwili wote unafanya. Ah, sasa sijakuona siku, ngoja nikusalimie. Ni kichwa kinasema na viungo vinafanya nini?
Ni kweli kabisa.
Tuko pamoja? Lakini ikiwa hiki kichwa hakipo, jamaa barikiwe, mwili umekufa.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Na hiki kichwa chako kikiwa ni kichwa cha Kristo, mwili huu unakwenda hatua za kiimani, hatua za nguvu, hatua za maarifa, hatua za kiasi, hatua za uvumilivu, utauwa, hatua za upendo, hatua za Roho Mtakatifu. Lakini hiki kichwa kikiwa ni Kristo, na ufalme, ikiwa ufalme ukikutoka, ufalme ukifanya nini?
Kweli.
Ulivyomtoka Sauli, roho ya shetani iliruhusiwa ikamkalia.
Kweli.
Sauli alikuwa si bwana fujo. Sauli anasema anatembea na upanga hapa, anaenda kwenye ibada ya Samueli na anabarikiwa vizuri, mvua unyea wenye haki na wasio haki, lakini anamtafuta Daudi akafanya nini? Kisa amemiminiwa mafuta na nyimbo zikaimbwa. Daudi ameua maelfu zake na Sauli ameua kumi zake. Yaani Mungu ndiye amembariki tayari, ule ufalme wangu ndio umeenda kwa huyu. Na kuna watu wana shida hiyo mpaka kesho. Kwa nini huyo amhubiri? Kwa nini huyo awe hiki? Mungu ndiye ametaka.
Amen.
Mungu ndiye ametaka. Nenda kamwambia Mungu, kwa nini umefanya fulani kuwa mhubiri? Mungu ndiye amefanya nini? Mungu ndiye anajua Daudi hata liacha neno. Daudi hata ruka yodi ya nukta ya neno. Daudi hata acha Branham alichonena. Daudi atasema, atasimama na nabii alichosema. Huduma ya William Marion Branham anasema atarejesha imani ya watoto iwaelekee baba.
Amen.
Baba ni nani? Mara kile anatangazia huduma ya William Marion Branham ni kutupeleka kwa mitume, alafu na mitume kuwarudia watoto ambao watoto ndio sisi sasa.
Amen.
Yaani Daudi hapo hutapepesa, lakini akina Sauli wakishi wamejaa tele kwenye message,
Ndio.
wamejaa tele kwenye nini? Ni wabishi, lakini ufalme ulishawatoka na roho mbaya imeshawaingia, wanaanza kusema hapana, nabii akusema nabii asema sema nilivyosema, sema nilivyosema.
Amen.
Na ninanukula nabii anasema siku moja nitaenda kuhubiri kama hii miaka iliyobiri hapo 33 nitaenda kuhubiri tena kule. Anauliza akina Sauli wakishi, utasimama wapi?
Amen. Amen.
Wangapi wanakubali William Marrion Branham nabii wa kizazi chetu? Wangapi wanampenda? Wangapi wanajua yeye ndiye Eliezer wako? Amen. Tutaanza na ujumbe wa elimu juu ya pepo.
Amen.
Inspiration yangu msisahau, bride will obey every promise.
Wangu bibi harusi atatii kila ahadi.
Amina.
Say amen.
Sema amina.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Hebu piga makofi kama ni bibi harusi kwamba kila ahadi utatii. Tunaanza na kifungu cha 58. Elimu juu ya pepo, miliki ya kidini. Sawa jamani?
Amen.
Nataja kisa ili kusudi hao wanaosema nabii akuhubiri kitu hiki niweze kuwaonyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ujumbe wa Branham jamani. Huu hapa. Sawa.
Amen.
So that night when they went to the meeting. 59.
Amen. Kifungu cha 58. Elimu juu ya pepo. Amen.
So that night when they went to the meeting,
Sasa usiku ule walipoenda mkutanoni,
and the blessing was falling, a word prayer to God.
nazo baraka zilikuwa ikimiminika walipokuwa wakiomba kwa Mungu.
And the Holy Spirit,
Na Roho Mtakatifu,
the angel of the Lord give witness that it was the Holy Ghost.
na Roho Mtakatifu akashuhudia kwamba ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
And the same Spirit was falling of this man was falling on that man.
Amen.
Na roho yule aliyekuwa akishuka juu ya mtu huyu alikuwa akishuka juu ya huyu mtu mwingine.
Na akasema alienda kwenye mkutano wakati wa usiku, Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu akafanya nini? Roho Mtakatifu, sio tuko.
Tuendelee.
Ngoja niweze kuendeleza ile, usije ukasema ni mchungaji unasema. And when the Spirit was fire,
Na Roho aliposhuka,
both of them would get up,
wote wawili wangeinuka,
and they both shout
na wote wawili wakapaza sauti na kupiga makelele na kumsifu Bwana na kunena kwa lugha na kucheza.
and scream and praise the Lord and speak in tongues and dance. And I said, I just can't get it, Lord.
Nikasema siwezi, hata siwezi kuelewa Bwana.
That I can see it in the Bible.
Siwezi kuliona katika Biblia
Where that called be right?
ambalo lingekuwa ni sahihi.
Now I said maybe I am deceived.
Nikasema sasa nikasema labda nimedanganyika.
See, I said now, here I can't, I am secret on the Bible.
Naona nikasema sasa hapa siwezi. Mimi ni wa kimsingi kabisa katika Biblia.
It is go to this sea.
Hapana budi iwe ni hii.
I said, Lord,
Naona nikasema Bwana,
you know my condition,
unajua hali yangu,
Kabisa.
and I've got to see it in your word,
na sina budi kuliona katika neno lako,
and I can see, understand.
na mimi siwezi kuelewa.
When the Holy Spirit I fall on this man,
Wakati Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya mtu huyu,
the Holy Spirit fall on that man,
Roho Mtakatifu anashuka juu ya mtu yule,
Ndio.
and one of them is sent,
na mmoja wao ni mtakatifu,
and the other one is hypocrite.
na huyo mwingine ni mnafiki.
Ndio.
And now it is.
Nami ninajua ndivyo ilivyo.
Amen.
Huu ni mkutano Branham ananena.
Amen.
Alienda kwenye mkutano kama tulivyoenda kwenye mkutano, na kama kesho kutwa tutakavyoenda kwenye nini?
Kweli. Kweli kabisa.
Sina sema nilivyosema.
Ndio.
Amen.
Na hapo si tunasema anavyosema.
Kabisa.
Roho Mtakatifu akashuka na kila mtu akashuhudia ni roho nini? Na Roho Mtakatifu mwenyewe akashuhudia ni mimi mwenyewe. Akamshukia mmoja ni mtakatifu. Sio kabla ya mtakatifu. Wote kucheza kwa dansi wote wakafanya nini? Kushangilia wote wakafanya nini? Kunena kwa lugha wote wakafanya nini?
Amen.
Branham akasema siwezi kuelewa jambo hili.
Wala siwezi kuelewa mpaka nipate Biblia. Alipopata Mungu alipomwelekeza kwenye Biblia, ndipo Roho Mtakatifu, Jehova abarikiwe, akaja kwa mtakatifu. Akatambua nabii, akatambua ule mmoja ni nani? Ni mnafiki. Kwa Roho Mtakatifu anaposhuka kokote, lazima kuna mmoja ni mtakatifu na mmoja ni mnafiki.
Amen.
That's the Lord.
Amen.
Ndivyo asema Bwana.
Hallelujah.
Mungu hajawahi badilisha nia yake.
Amen. Bwana.
Lazima kuna mmoja ni nani?
Mnafiki.
Amen.
Na mmoja ni mtakatifu.
Kweli Bwana Yesu.
Amen.
Nabii akisema, and one of them is saint,
Na mmoja wao alikuwa ni mtakatifu,
and the other one is hypocrite.
huyo mwingine alikuwa ni mnafiki.
And I know it is.
Na ninajua jambo hilo, ndivyo ilivyo, ninajua.
I know it. With what I could have took the money out
Ningeweza kumchukua mtu huyo mtu nje na kumthibitishia,
and proved it to him, or called him out right there,
ama kumuita papo hapo na kumwambia juu ya jambo hilo.
told him about it. Jambo ibarikiwe.
Amen.
Angeweza kumuita na aweze kumwambia jambo juu ya jambo lipi, lakini basi, lakini hili tunaambiwa sisi.
Lile. Ni kweli
Kwa hiyo tunapoenda kwenye mkutano, jambo ibarikiwe, Roho Mtakatifu anamshukia mtu, anakuja kwa ajili ya mtakatifu.
kabisa, hiyo ni kweli
Na pale pale Samueli alipokuwa, Roho Mtakatifu alikuja kwa sababu ya Samueli, na pembe ya mafuta akabeba kwa ajili ya Daudi.
kabisa.
Lakini roho yule yule aliyekuja kwa Samueli, roho yule yule pia alikuja kwa Sauli. Sauli alikuwa mnafiki.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Tunaweza kusoma Agano la Kale, tunaweza kusoma na sasa, tunaweza kusoma kwenye mikutano.
Kweli Bwana.
Wale wote waliobeba wakati roho wale waliokuwa kwenye ibada ya Samueli walipoona roho wa Bwana imemwacha, Mungu akumwambia nimemuondolea Sauli.
La, la, la.
Wao walijua roho mbaya imefanya nini.
Mvaa.
Ni kwa nini walitambua? Roho yule yule wa Bwana alikuwa ndani ya wale watumishi.
Ndio, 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 hiyo ni kweli kabisa.
Roho wa Mungu ndiye anayetambua roho mbaya.
Kabisa.
Amen.
Roho wa Mungu ndiye anatambua roho isiyo sahihi.
Hallelujah.
Ndio, ndio, ndio.
Hakuna roho ya kibinadamu inayotambua roho ya shetani.
La Bwana. Hiyo ni kweli.
Amen.
Tuko pamoja? Kwa hiyo unaweza kwenda mahali kwenye mikutano, angalia usibebe neno la kina Sauli.
Si ndio? Ni kweli. Kweli kabisa.
Amen.
Unaweza kusababisha vifo vibaya tena kwenye kifungu cha 63.
Kabisa.
Sikiliza nabii wetu anasemaje? 64. Kiswahili ni 63 lakini Kiingereza ni 64. Sikiliza. But by their fruit ye shall know them. Kwa matunda.
Amen. Bali kwa matunda yao mtawatambua.
Kwa hiyo kitakachokuambia, huyu mtu kiroho yuko sawa, huyu mtu Roho Mtakatifu yuko ndani yake, huyu mtu Roho Mtakatifu amemwacha, huyu mtu ufalme wa Mungu umemwacha ndani yake. Jehova ibarikiwe. Matunda yao. Ukienda kwenye chungwa utakuta huko ni parachichi kweli? Na ukienda kwenye parachichi utakuta huko mwiba kweli? Jehova Bwana ibarikiwe.
Hallelujah.
Sikiliza. Now the same Holy Spirit can bless hypocrisy.
Sasa Roho Mtakatifu yule yule anaweza kumbariki mnafiki.
Toba.
That no.
Hallelujah.
This is brother. Roho Mtakatifu anaweza kumbariki nani?
Amen.
Mnafiki.
Mnafiki.
Na Mungu anajua huyu ni nani? Ni mnafiki.
Amen.
Mimi sitaki kuwa mnafiki bwana.
Amen.
Unajua maana ya kuwa mnafiki ni nini? Jamaa ibarikiwe. Unaamini ngurumo saba? Amina.
Si ndio?
Lakini kule roho unasema mimi hapana. Lakini baraka za ngurumo saba unazifanya nini?
Nazitaka.
Wewe ni mnafiki.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Ninachotaka nikwambie, nasema sio nadanganya.
Ndio, ndio.
Uhai umekuja kwenye ngurumo saba.
Kabisa.
Na nabii anasema ngurumo saba ndio zenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Jehova ibarikiwe. Kwa hiyo huko kwingine hakuna nini? Mafuta. Kwa hiyo kule kuliko hakuna mafuta kunakuwa hivi. Ukinukuu nukuu zenyewe wanazifurahia, lakini wakishabarikiwa wanakuuliza huyu nani kasema? That not some of you are many out,
Hilo liliwaangusha baadhi yenu wa Armenia.
but that is the truth.
Lakini hiyo ni kweli.
That is the truth.
Hiyo ni kweli.
Being right holiness,
Mmefundishwa utakatifu,
which I believe in holiness
ambapo ninaamini katika utakatifu.
too, but in the same spirit,
Lakini roho yule yule
the railfile the just And the unjust,
Amen. Mvua huwanyeshea wenye haki na wasio haki,
but by their fruits ye shall know them.
lakini kwa matunda yao mtawatambua.
Sasa hivi Roho ameamua kumwangwa. Timiza Yoeli 2, kuna mtu fulani alikuwa anamshuhudia nilivyokuwa naenda Modio asubuhi ya leo. Anaitwa, sitaki kumtaja, tukiwa na ndugu Johnson, jina la barikiwe. Kwa matunda yao mtafanya nini? Na hapa Roho amelileta tena. Wanasema wana roho, lakini matunda yanasema jambo lingine. Maisha yanasema jambo lingine. Kinywa kinakiri, alafu maisha yanasema jambo lingine. Ni kama mtu aliye mlevi. Jamaa barikiwe. Mtu aliye mlevi anasema magorofa yote haya hapa ni ya kwangu. Lakini ukiangalia eneo analokaa hakuna gorofa hata hii. Anasema magari yote mnayoona huko yote haya ni ya nani? Ya kwangu. Lakini ukiangalia hata basikeli yenyewe haku.
Hana.
Kwa hiyo kinywa kinakiri jambo, na kuna vichaa walevi wa kiroho wanasema baraka zote za Mungu ni za nani? Ni za kwao. Maisha yanasema kitu kingine.
Bwana.
Amina.
Jamani, unaweza kunipata mpaka hapo? Tunaweza tukaelewana mpaka hapo? Huyu ni ndugu nabii wangu. Hebu sema nabii wangu.
Nabii wangu.
Ehe, sio wetu. Nabii wa nani? Ambaye ninafuata anachosema, ambaye ninaamini anachosema.
Kabisa. Ndio.
Eliezeri, Rebeka aliamini kila kitu Eliezeri alichokuwa akikisema ili awe mke wa Isaka.
Kabisa.
Na bibi harusi Eliezeri wetu ni William Marion Branham. Malaki 4:5-6. Angalia, tapelekea Elia nabii kabla hajaja siku ile iliyokuwa ya kuogofya, naye atageuza mioyo ya watoto waelekee baba zao, nisije nikapiga dunia kwa laana.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amina.
Kweli kabisa.
Ninaamini kila nabii wangu huyo asemacho,
Kweli Bwana.
Amen.
sio nabii wetu.
La, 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 la.
Kama Mungu ni wangu na nabii ni wangu, na yeye anaposikia anasema mimi ni nabii ni wangu, anasema huyu ananitambua mimi.
Si ndio? Kabisa, hiyo ni kweli. Ndio. Asante Bwana Yesu.
Mungu alimwambia sehemu kubwa ya mbinguni ni yako na watu
Wako.
Akasema mbona tuko wachache sasa na Wabranham tuko nani? Jina la Bwana barikiwe. Kila kilichowahi kumpenda nabii Mungu amefanya nini?
Kimpa.
Kumpenda mtu ni kupenda maneno yake.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Kumpenda mtu ni kushika alichosema. Kupenda mtu ni kuwa karibu, ni kuwa shahidi wa alichosema.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Amen.
Ndio maana ya kupenda. Shahidi inabidi awepo wakati wa tukio,
Kabisa.
Amen.
sio shahidi wa kununuliwa.
La, la, la.
Shahidi inabidi awe wakati wa nini? Wa tukio. Na mimi tukio la sunset, Bwana akishuka na wale malaika, nilikuwepo.
Amen.
Asante Bwana.
Yes, sir.
Hiyo ni kweli kabisa.
Praise God.
Tukio la mwaka wa 63 tarehe 28 Februari, jema barikiwe, kushuka kwa wale malaika saba, kufunua zile siri zote za ngurumo saba, mihuri saba, uzao wa nyoka, kila kitu na ndoa na talaka. Jema barikiwe, nilikuwepo.
Amen.
Mimi ni shahidi, nilikuwepo.
Yes, sir.
Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Maana shahidi ni aliyekuwepo.
Si ndio?
Kiulizwa vipi Branham?
Mwenyewe. Amen.
Maana anayependa mtu ni aliyekuwepo.
Hallelujah. Amen.
Wakati ungeita wale waliokuwa na kina Paulo, wakati nguzo ya moto ilipompiga ikamwangusha chini, ungewaambia sisi tulimuona mtu amepigwa chini, tukatetemeka, tukashangaa, macho yako alikuwa anaona, tunashangaa macho ananing'inia wapi? Alafu kuna sauti ilikuwa anasema naye, lakini sisi hatukuifanyia nini?
Umesikia baba.
Lakini aliyesikia ni nani?
Sawa.
Huyo huyo Sauli.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kutembea na mtu ukapokea ya kimbingu, lakini yeye asijue. Kwa hiyo yote aliyokuwa Branham, jambo ibarikiwe. Mungu alipokuwa anamwambia sehemu kubwa mbingu ni yako na watu wako, na mimi nilikuwepo akiambiwa.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Hiyo ni kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ehe. Hebu tuje kwenye kanisa na hali yake. Tuje kwenye kanisa na 93 hapa. Tumsikilize nabii wetu. The church and its condition.
Kanisa na hali yake.
That what make the dove take his flight.
Hicho ndicho kinachomfanya hua aweze kuruka.
Just let somebody just start to little something around the church.
Hebu ngoja mtu fulani aanzishe kitu fulani kanisani.
And the first things, oh, this is that so.
Jambo la kwanza unajua,
Oh, did you don't mean so?
Hiyo ilimaanisha hivyo.
Right then the Holy Ghost goes and fly away.
Papo hapo Roho Mtakatifu anaondoka.
Kwa hiyo kuna mambo tunavyokwenda kwenye mikutano, mimi ndiye naisema, sio ndio naisema.
Kabisa. La.
Kuna vitu vinavyotendwa, watu wanasema hivi hivi ndivyo inavyokuwa kwenye mikutano hivi.
Si ndio?
Roho anaruka.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Roho anafanya nini?
Anaruka.
Roho anafanya nini? Anaenda zake. Unabaki hapo mwenyewe, unabaki kwenye maswali. Sisi hatuendi kwenye nyumba ya Mungu, tupaswe kwenda.
La, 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 la.
Amen.
Nakushukuru Bwana. Asante Bwana Yesu.
Mtoto mchanga mamaka hamwezi kuwekea ziwa, aache kunyonya, aanze kumuuliza maswali.
Nasioji.
Mungu alimwambia Ibrahimu, pamoja ni mzee, nyonya kwangu upate nguvu.
Si ndio? Kabisa. Asante Bwana.
Ibrahimu hakuuliza swali, na sisi ni uzao wa Ibrahimu. Kila mahali tunapokuja kwenye mkutano, no question, no question, hakuna maswali. Kila kitu tunaamini, tunapokea na kumeza. Eti hivi ndivyo ilivyo, hivi hivi. Mwingine anasema ukishaona, wangapi wanataka niwajibu swala maswali?
Ndio, ndio.
Wangapi wanataka?
Kweli Bwana.
Come on.
Paulo anamwambia Timotheo, asante Elisha baraka wangu. Hebu fungue Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Nisome Timotheo wa kwanza mlango wa 6 nisome. Sasa kusema mchungaji ana mapepo huyo. Anataka kutunyang'anya lile vazi letu. Wa kwanza mlango wa 6. Anza wapi hapa? Mlango wa 6. Anza hapa.
Amen.
Mtu yoyote awaye akifundisha elimu nyingine.
Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hayafahamu hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali.
Kweli. Ndio. Ndio
Stop brother. Ana nini?
Ana wazimu.
Ana nini? Na kila ahadi ya Mungu ukishasikia mtu anauliza, huyo ni mwenda
Si ndio?
Wazimu.
Huyo ni nani?
Ana wazimu.
Huyo ni mwenda nini?
Wazimu.
Mchawi. Hebu sema mchawi. Mwenda wazimu si mchawi? Leo tulisoma Agano la Kale, endelea.
Amen. Ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambaye katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuongea na mtu, mtu alikuwa vizuri sana. Example, unaweza mkapatana juu ya mambo, anaongea na kwambia amina, amina ndugu, amina dada, lakini kwa kuwa ule ufalme ulishararuliwa, yeye ana mashindano ya maneno.
Si ndio?
Huyu mtu tayari ufalme umefanya nini? Ufalme umefanya nini? Roho mbaya, roho mbaya inafanya nini? Inalete hoja. Mungu alikuumba. Nisikilize dada Caleb.
Ndio, ndio.
Nisikilize dada, nisikilize dada Elia. Nisikilize dada Elia mwingine. Mungu alifanya nini? Siku zetu ziko mikononi mwa nani?
Kabisa hiyo ni kweli.
Siku zetu ziko mikononi mwa nani? Maisha yetu yako mikononi mwa nani? Uhai wetu uko mikononi mwa nani? Tuwe na watoto ni mali ya nani? Tuwe na fedha ni mali ya nani? Tuwe na nyumba ni mali ya nani? Tupate tusipate, tuwe wa nani? Tu maskini wa dunia tupate urithi wa wapi?
Wa mbinguni. Asante Bwana Yesu. Hiyo ni kweli.
Lakini maswali yanapoingia,
Si ndio?
mashindano ya maneno yanapoanza, roho hatavumilia mashindano, roho hatavumilia maswali.
Kweli kabisa. La, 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 la. Si ndio?
Roho huwa hajui kula mfupa, huwa hajui kula nyama ya mbwa iliyoanguka njiani.
Si ndio?
Unajua nyama ya mbwa iliyoanguka njiani nini? Mzoga, harufu mbaya. Mzoga, harufu mbaya, maneno mabaya, huwa hawezi akavumilia kitu hicho.
La Bwana, la, la, la. Kweli kabisa.
Na kama kuna watu anaweza akawa hivi kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, Januari hadi Disemba, huyu mtu hana Roho Mtakatifu.
Si ndio? Kabisa.
Huyu ni mchawi.
Ndio, ndio.
Huyu ni nani?
Mchawi.
Ndugu, tuko pamoja? Si tumesoma Agano la Kale jamani?
Amen.
Ukaidi ni kama uchawi na utengenezaji wa vinyago.
Amen.
Huyu ni mtu anayetembea na kinyago chake.
Akifika kuna watu kule mjini nilikuwa nawaona. Goodness anawaonaga. Ili akitaka kuingia mahali amevaa mkufu, alafu ana kinyago chake kimekaa hivi. Ya anataka kimekaa namna hii. Kikatobolewa hapo hivi. Kwa hiyo ili aonekane kama mtu mmoja maana sana, anakishika alafu anakifanya fanya hivi, alafu amevaa kinani chake kisinglendi, alafu amevaa kibukta kimeishia. Akifika katikati ya watu labda kuna wanawake amemwona pale, inabidi anapandisha chest kidogo, alafu naeleza nilichoona.
Kweli kabisa.
Sisemi ninachoambiwa.
Ndio.
Naeleza nilichofanya nini? Alafu anakipandisha hivi, alafu anaanza kurembua macho kidogo. Akimwona yule dada kumtazama anamgeuka. Nilikuwa naona sio naambiwa. Nikasema ala, kumbe ndo kinyago chake cha kumvutia yule dada.
Si ndio?
Aha, na sisi kuna watu ambao ana vinyago vyao anavishika.
Amen.
Sawa. Wakati anaponena na akiona hukuelewa, inabidi akishike tena kama yule niliyemwona kwa yule pale stendi.
Si ndio? Kweli.
Amen.
Sawa jamani?
Glory.
Sawa? And the first things on his that so or did you don't mean so.
Na jambo la kwanza, lo, hivyo ndivyo ilivyo, lo, eti nini? Haimaanishi hivyo.
Right then the Holy Ghost goes fly away.
Papo hapo Roho Mtakatifu anaondoka.
Kwa hiyo jambo la kiungu lolote, jambo la kiungu lolote, madam hii nabii anasema kila nilichosema ni Bwana akisema na ninyi, sio na ninyi, akisema na mimi.
Kabisa. Kabisa, hiyo ni kweli. Ndio, ndio, ndio. Kweli. Kabisa.
Ukiweka swali, Roho Mtakatifu saa hiyo hiyo.
Anaondoka, hiyo ni kweli kabisa.
Swali juu ya muhuri wa saba anaondoka. Swali juu ya ngurumo saba anaondoka.
Kweli kabisa.
Swali juu ya huduma tano anaondoka. Swali juu ya kumtumikia Bwana anaondoka. Swali juu ya kuishi maisha matakatifu yani swali lolote lolote.
Kweli kabisa.
Be careful, bride of Jesus Christ.
Uwe makini bibi harusi wa Yesu Kristo.
Na yale usemayo, kabla hujanena fikiri kwanza, hivi kinachonena ni Bwana ananiruhusu kunena au sikute ni upumbavu wangu unanifanya niwe kama Sauli wa Kishi, au ni upumbavu wangu unanifanya niwe kama Sauli wa nini?
Mm. Mm. Ndio. Eti. Kweli Bwana.
Wakishi.
Amen.
Shetani anakuambia madam unaota ndoto ni wa kimbingu.
La, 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 la.
Haleluya.
Nilikuwa natembea na mmoja Johnson, akija hapa kesho kutwa utasikia akiniambia. Na Johnson atawaambia, jina la Bwana libarikiwe. Anashuhudia na Mungu anamuonyesha, nikamwambia hiyo mioyo ili mbili ya yote wote watamwagiwa roho.
Si ndio? Watamwagiwa
Lakini huyo roho yuko wapi?
Si ndio?
Na akakiri kweli yuko wapi?
Eti. Si ndio?
Kwa hiyo swala la kuota ndoto na maono hilo ni free.
Kabisa.
Free from discharge, yani
Kabisa.
hakuna malipo yoyote
Amen.
La, la, la.
wala hakuna madai.
Yoyote.
Hata mchawi anaweza akaota ndoto tena ikawa sahihi kabisa.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Jamani, barikiwe.
Amina.
Lakini sio kitu kinachotoka yeye.
La Bwana.
Hatuangalii unachonena, tunachoangalia ni maisha.
Ndio.
Wewe siye Sauli wa Kishi au wewe ni Daudi aliyemiminiwa mafuta kwa pembe, na hiyo pembe ni ngurumo saba.
Mm. Si ndio?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
It is just can't stand that kind of spirit.
Yeye hawezi kuvumilia roho ya namna hiyo.
Yaani kabisa Roho Mtakatifu hawezi kuvumilia roho ya chuki. Nainua chuki dhidi ya ndugu, nainua chuki dhidi ya dada, nainua chuki dhidi ya wahudumu, nainua chuki juu ya kusanyiko la Mungu. Wacha wawe wawavyo.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Wacha wawe
Wawavyo.
Wawavyo.
kama Mungu akikutuma atakupa cha wala hakuambii.
Ndio, ndio.
Unafika pale unakamatwa, unanena usiyoyajua,
Kabisa, hiyo ni kweli.
Hallelujah.
bado unamtukuza Mungu na wale watu wanaokolewa.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Usiwe na swali juu ya chochote.
Amen.
Mtoto mdogo hana swali, na Yesu akasema nakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, mambo haya umeficha wenye hekima na akili, ukafunulia watoto wachanga watakaotaka kujifunza.
Si ndio? Kabisa. Nakushukuru.
Kwa hiyo sisi ni watoto wachanga,
Amen.
Nakushukuru Bwana.
lakini ukishakuta watu wanao walio na maswali, Jehova barikiwe.
Asante Bwana. Kweli.
Si watoto wachanga au ni wazee hao
Amen.
Si ndio?
wenye mapokeo,
Hallelujah.
Asante Bwana Yesu.
hao ni wazee wenye nini? Mapokeo, washika mapokeo ya wazee.
Kweli kabisa.
As long as that lamb naturally leaves you,
Amen. Maadamu tabia hiyo ya mwanakondoo inakutoka,
then the Holy Ghost is gone.
basi Roho Mtakatifu ameondoka.
Si ndio?
Kuna watu hawana tena Roho Mtakatifu, ndugu zangu. Tabia mwana kondoo hawana. Huwezi ukazungumza na mtu mwenye Roho Mtakatifu. Ukiongea naye yuko tayari kuongozwa, yuko tayari kuonyesha ana tabia ya kufanya nini.
Kabisa, hiyo ni Ya kuongozwa.
Kondoo walikuwa wanamfuata Yesu na Roho Mtakatifu.
Kabisa, hiyo
Leo Roho Mtakatifu uko na Roho Mtakatifu, ukanena na mtu ambaye ana tabia ya kondoo, utaona akimfuata nani? Kristo. Anavutiwa na ushirika, anavutiwa na anashawishika na kile Kristo anachonena. Jina la Bwana barikiwe. Na hiyo, hayo ndio majani yake anayokula malaini. Kondoo anakula majani kando ya utulivu, majani malaini. Ngurumo saba ni maneno majani malaini, lakini kwa wengine ni vijiti. Kwa wengine ni nini?
Vijiti.
Ni vijiti vikavu, lakini kondoo ni majani malaini. Ngurumo saba zitamwandaa bibi harusi, amina. Huduma tano zitamkamilisha bibi harusi, amina. Yaani analamba yale majani kando ya yale malaini mepesi, yale anagaza, unafikiri ana shida, lakini mbuzi anasema ambao ni Sauli wa Kishi.